Hmm? Ha. Hey. Umwami wa Filipo Pastori Ismaso Joli Joli Bonjour Bonjour Daktari Joseph Makori. Kimbiza unakimbiza upepo, umusacha ukikimbiza mwami wakimbiza upepo, umusacha wengulu shika tabia kijana, fuata sheria uishi salama.
Mazee mcheki ile story ushaisikia, wewe uko na boma, wewe unanicheki, unajua uko na boma, si ndio? Kolondeng. Yaani wewe uko na boma, si ndio? Ushaisikia kelele ya boma yako, ukakuta waifu wako wakibishana na mama mkwe, alafu unasikia mama mkwe anaulizwa swali na waifu wako ati wewe unashindanga ukinipigia kelele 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 kelele, eh? Kwani hiyo ni nonsense unakuanga unanipigia kelele? Wewe uliolewa kama mimi, hata pia mimi nimekaa kuolewa kama we kwa wewe kama wewe. Hebu imagine hiyo story, mama mkwe anaambia waifu wako hivyo. Wewe mwanaume kama husband unaweza piga nani save kati ya hao wawili, kati ya wife na mama yako, mama mkwe? Ati wife wako anaambia mama mkwe, hata wewe uliolewa kama mimi, pia mimi nimeolewa na kijana yako kwako kwa boma yako. Kwa hivyo sisi wote ni wakukaa, wacha kushinda ukibishana bishana na mimi. Sasa wewe ukisikia story kama hiyo, kama wewe mwanaume unaweza fanya nini? Utadefend wife ama utadefend mama yako? Sasa ujue kitu ya kwanza, ukidefend mama yako, hiyo ni divorce unatafuta. Unacheki, hiyo ni divorce, sababu hiyo ni kumaanisha wife wako anaona mama yako wewe unaegemea pande ya mama, si ndio? So wewe kama buda unavaa kukaa mtu uko very sharp, unajua hapa uko 50-50. Unaita mama kando, unamwambia mathe, kwani ni shida gani hiyo imetokea? Hapana, ni huu bibi yako ako na kierere sana, sijui nikimwambia fanya hivi fanya hivi fanya. Lakini hata nyinyi mama mkwe mnakuanga na utiaje sana, umbwakidi umbwakidi na umblaina. Ona kijana yako ameleta wife, si ndio? Amekuletea wife mahali utatoa kamjukuu. Sasa wewe kila mara kijana yako akioa wife unamkelelesha. Kijana yako amezoea kukudefend wewe mama. Bibi ameenda wa kwanza, umeleta wa pili, imekuwa vile vile. Utashindanga hapo ukioa, na alafu unaoa wanaendanga kama hata hawana ball. Miaka inasonga, miaka inasonga tu, unaleta wa pili hivyo hivyo, kelele kelele, una defend mama yako. Dakika ya mwisho utafanya nini? Na mkomenti tena, mkomenti hiyo story yangu mimi naongelelea hapo ya mama mkwe na bibi yako. Wewe ukaa ukichini kwanza ufikirie, si kutake action. Unaenda unaanza kubiti wife ati sababu sijui umesikia wakibishana na mama yako ama nini nini, ama unaenda unaanza kutukana mama yako. No, kaa chini kama mwanaume ujifikirie kwanza, na hii story imekuwa ngumu. Sasa nitadefend mom ama nitadefend wife? Na venye napenda wife wangu jo. Kwa hivyo hata mama yako hivyo hivyo alikuwa anapendwa na buda, na ilikuanga hiyo story inaendelea tu, bado ina extend, ina extend, inaenda hivyo. Na mama yako akakuzaa wewe, mko mabrother kama watatu wanne, si ndio? Na sister wawili. Masista washaolewa. Sasa cheki umbwa nyingine. Sister yako na yeye pia ameanza kuleta kelele kwa wife wako. Sasa wewe na sister yako hajaolewa, huyo wa kwanza aliolewa, huyu mwingine amebaki na mama. Sasa yeye ni kama anaambianga brother, wewe bro sasa. Mazee huyu wife wako. Wewe unasikia venye ile matusi anatukana mama yangu na bado unamdefend. Sasa wewe utasikiza sister yako ama utasikiza wife? Na nyinyi mawife muache umbwaki, ni sawa? Pia nyinyi mkae chini mtulie. Unaona hata mama zetu walituzaa. Walitulia na mabuda zao, mabuda zetu, si ndio? Lazima ukuwe nawe unamuencourage. Hey, hi mom. Hi kioye. Na lakini nao mama mumuku ashabembelezwa sana, anaanza kukanyanga mkia hapa. Although sisi wanadamu hatunanga mkia, na mbona mnachekio nywele yangu sana?
Mimi ni kolondeng. Sasa nyinyi mawaidha mtoe hapo, sawa? Na mtafakari hiyo kitu nimewaambia. Mkae rada. Utakosa wife bro, sawa? Mama mkwe, kijana wako atakosa bibi. Alafu umemzaa kuwa mkate, sungemkula.
Ha.